Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema Hermeneutics au somo la Hermeneutics, na leo tukiwa katika kipengele cha nne au mfululizo wa nne au siku ya nne katika mwendelezo wa somo hili la Hermeneutics. Na somo la Hermeneutics kama tulivyosema ni somo au elimu au sayansi na sanaa ya jinsi ya kutafasiri maandiko. Na haya maandiko tunayozungumza tunamaanisha kwa habari ya maandiko ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Biblia. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tulijifunza huko nyuma vitu vingi kidogo, tukapita kwa habari ya maana na masuala mengine kama maneno kama exegesis, maneno kama eisegesis, yote hayo yakiwa ni maneno yanayotumika katika somo hili la hermeneutics. Lakini pia tukaona kuna nyufa kadhaa ambazo zipo zinazopelekea ile tafasiri ya ujumbe uliokusudiwa kushindwa kufika mahali ambako umekusudiwa kufika, na tukaona kuna nyufa kadhaa ambazo tuliziona kwenye vipindi vilivyopita. Lakini pia tukajifunza na kuona umuhimu wa somo hili, ni kwa nini hili somo ni muhimu sana. Tukaona fakta au sababu kama nne ambazo zinasimama kama mambo ya umuhimu yanayotufanya kuweza kusoma hili somo. Lakini pia tunaona mambo ya msingi ambayo anatakiwa kuyafahamu huyu mtafasiri, tukaona takriban masuala matatu hapo. Lakini pia tukaja tukaangalia kwa habari ya sifa za mfasiri. Huyu mtu anatafasiri Biblia au maandiko anatakiwa kuwa na sifa za namna gani? Tukaziangalia sifa hizo kifasaha kabisa kabisa zipatazo saba. Lakini pia tukajifunza kwa habari ya njia zisizo sahihi ambazo yamkini mimi na wewe tumekuwa tukizitumia mara kadhaa, watu wengine wanaendelea kuzitumia ambazo sio sahihi, zinazopelekea ule ujumbe uliokusudiwa kwenye Biblia kupotoshwa na kwenda tofauti na vile ambavyo unatakikana. Lakini pia tukajifunza kwa habari ya angalizo kwamba kuna mambo kadhaa ambayo tulijifunza, mambo mawili ambayo yanasimama kama angalizo katika namna ya kutafasiri Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa yamkini unatufuatilia kwa njia ya YouTube, inaweza ikawa ni mara ya kwanza, basi kusudi kupata mfululizo mzuri, angalia vipindi vilivyopita, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, na leo tunaingia kipindi cha nne, ili kusudi kuweza kupata mtiririko mzuri ili tuende pamoja. Sasa tunaendelea na somo letu hili, kikiwa ni kipindi cha nne, na leo sasa tunaanza kuingia kwenye kuanza kutafasiri maandiko. Sasa hapa ndio tunaanza kuingia pale penyewe. Kama ni kwenye chakula pale mwanzoni tulikuwa tunaweka viti sawa, tunaweka meza vizuri, tunaweka sahani, tumeshanawa. Sasa hapa tunaanza kupakua msosi na kuanza kubugia. Sasa kwa leo tunaingia kwenye kipengele cha kanuni za kufasiri maandiko. Kanuni za kufasiri maandiko. Kanuni za kufasiri maandiko. Hebu fungua Biblia pamoja nami kwenye ile Timotheo wa pili sura ile ya pili na ule mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Nikukumbushe hapo mstari ambao tumeutumia toka huko mwanzo, ukiwa unatupatia mwongozo au njia katika somo hili la hermeneutics.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15.
Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi Astahili.
Ndio.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia, rudia hapo.
Ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la
kweli.
Kwa halali neno la kweli. Sasa kama ambavyo tumejifunza, tumeona ya kwamba Biblia ni maandiko, ni jumbe ambazo zimeandikwa na watu kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu, na kwa kuthibitisha hilo, hili neno au maandiko tunayotumia ni neno la kweli. Lakini kuna kipengele kingine hapa, kutumia kwa halali. Kutumia kwa namna gani? Kutumia kwa halali. Kwa kama kuna kutumia kwa halali, pia kuna kutumia kusiko kuwa halali. Sasa lengo la kujifunza hizi kanuni za kufasiri maandiko ni kusudi tusitumie hili neno kwa namna isiyo halali. Haleluya. Sasa wacha tuanze kuingia kwenye maandiko, kwenye hizi kanuni za kufasiri haya maandiko ili kusudi kuweza kupata ufahamu sasa wa kuweza kufasiri Biblia kiufasaha. Na tutaanza na kanuni moja au kanuni ya kwanza, na hii kanuni ni kanuni ya muktadha. Kanuni ya muktadha. Ushawahi kusikia neno muktadha? Kuna mtu ashawahi kusikia neno muktadha hapo? Au ni neno geni ambalo ndio leo unalisikia? Haya. Sasa tunapozungumza kwa habari ya muktadha, muktadha ni kitu gani? Muktadha ni mnyama gani? Muktadha ni kiumbe gani? Sasa maana ya muktadha, tukizungumzia hili neno muktadha ambayo tumetumia kama moja ya kanuni katika kufasiri maandiko, muktadha maana yake ni nini? Tunapozungumza kwa habari ya muktadha, kutokana na tafasiri ya neno hilo muktadha, kuna tafasiri mbili ambazo zote zinaeleza nini maana ya hiyo neno muktadha. Maana ya kwanza ya muktadha ni, unaiandika andika hiyo, muktadha ni mazingira au hali. Muktadha ni mazingira au hali ambamo tukio. Muktadha ni mazingira au hali ambamo tukio au jambo hutendeka. Muktadha, tafsiri ya kwanza ni mazingira au hali ambamo tukio au jambo hutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama ambavyo tunavyosema kanisani ni mahali ambapo ibada hufanyika, si ndio?
Amen.
Mezani ni mahali ambapo panatumika kwa ajili ya chakula watu hulia au kusomea. Kwa hiyo tunapozungumza muktadha ni eneo fulani au mazingira fulani ambamo tukio fulani au jambo hufanyika au hutendeka. Sasa kwa kuwa tutazungumzia kwa habari ya maandiko, maana yake ni mahali fulani ambapo hilo andiko au ujumbe fulani linakuwa limo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni maana ya kwanza, lakini maana ya pili tunapozungumza kwa habari ya muktadha, muktadha ni mazingira ya neno katika tungo. Muktadha, maana ya pili hiyo ni mazingira ya neno katika tungo, ni mazingira ya neno katika tungo au sentensi yenye kuonyesha uhusiano au sentensi yenye kuonyesha uhusiano wake na maneno mengine. Maana ya pili ya muktadha ni mazingira ya neno katika tungo au sentensi yenye kuonyesha uhusiano wake na maneno mengine. Kwa hiyo tunaposema muktadha katika tafasiri hii ya pili inatuonyesha ni combination fulani ya maneno ambayo yanaungana au yanashirikiana kuweza kutengeneza maana ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano unapozungumza kwamba mtoto, baba, mama, unapata kitu gani hapo?
Familia.
Familia. Kwa hiyo ukiunganisha hayo maneno mtoto, mama, baba, unatengeneza muktadha fulani ambao unaitwa familia.
Familia.
Kwa hiyo na hata katika kutafasiri maandiko au Biblia kuna namna ya kuweza kuunganisha maneno, neno fulani na neno fulani, aya fulani na aya fulani, kitabu fulani na kitabu fulani, kuweza kupata maana fulani ambayo imekusudiwa kwenye hiyo Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio maana ya muktadha. Sasa unaiandika andika maneno haya yatakusaidia katika kupanua maelezo ya neno hili muktadha. Sasa takusomea tu, andike kwa haraka. Andika pointi hii. Hii huhusisha uhusiano uliopo. Hii huhusisha uhusiano uliopo baina ya neno na maneno mengine yanayolizunguka neno hilo. Narudia kwa ujumla, hii huhusisha uhusiano uliopo baina ya neno na maneno mengine yanayolizunguka neno hilo. Kwa hiyo inakuwa ni combination ya maneno fulani kadha wa kadha kuweza kutengeneza kitu fulani kimoja. Ndio hiyo kitu inaitwa muktadha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ukijumuisha maelezo yote hayo ambayo tumepeana kuanzia maana ya kwanza, maana ya pili, lakini pia hata neno la nyongeza ambalo linatuunganishia sasa, kama ambavyo tumechukulia kwamba ukichukua neno mtoto ukajumulisha neno mama ukajumulisha neno baba unapata familia. Sasa lakini unaweza hiyo tayari ni familia. Sasa ukienda ndani zaidi kwenda kuchambua familia, unaweza ukamuingiza mjomba, sawa, kuna shangazi, kuna mama mdogo. Sasa hapo unazidi kuitanua ile maana ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na hali kadhalika tunapokuja kuzungumza Kuna maneno ambayo yanatanuka. Kuna maneno ambayo yanafanya nini? Kuna maneno ambayo yanatanuka. Lakini katika kutanuka kwake ni kama vile ambavyo tukizungumza kwa habari ya dunia, sawa? Dunia hii, sawa? Tofauti na ulimwengu, sawa? Ni tofauti. Tunapozungumza dunia, tunazungumzia sayari moja. Katika sayari ziko ngapi? Hizo hizo. Sasa unapozungumza dunia, ukianza kuivunja vunja hiyo dunia, utakuja kukuta kuna mtu, sawa? Mtu mmoja. Ukienda unakuta familia, si ndio? Ukienda unakuta umetengeneza ukoo, kwamba mtu na mtu na mtu wakiunganika wanapata familia. Familia na familia na familia inatengeneza nini? Ukoo. Ukoo na ukoo na ukoo na ukoo umetengeneza jamii. Kwa mfano, huwezi kukuta ukoo wa kabila ya Muhaya, na unapozungumza ule ukoo kwa maana ya wale wa baba, kama vile familia ya Yakobo iliyotengeneza taifa la Israeli, sawa? Maana kwani watoto wa familia moja wamezaana, wakaunganika, hatimaye wakatengeneza kitu kikubwa. Kwa kutoka kwenye jamii hapa, jamii na jamii na jamii na jamii watengeneza nini? Taifa, si ndio? Taifa na taifa na taifa na taifa, hatimaye watengeneza nini? Kabla ya taifa, kabla ya dunia kuna bara, si ndio? Baada ya bara utengeneze nini? Dunia. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta umeanzia kwenye mtu mmoja, imeenda kwenye familia, imeenda kwenye ukoo, imeenda kwenye jamii, imeenda kwenye taifa, hatimaye kwenye bara, na kutoka kwenye bara ukiunganisha Afrika, Asia na nini na nini na nini, hatimaye utengeneza dunia. Sasa ndivyo ilivyo hali kadhalika unapozungumza kwa habari ya Biblia. Sawa? Biblia ni muunganiko wa maneno. Katika maneno utakuta kuna neno. Sawa? Na hili neno likiungana na neno, likaungana na neno, likaungana na neno, linatengeneza mstari. Sawa? Na mstari ukiunganisha na mstari, ukiunganisha na mstari unapata aya. Nikisema aya unanielewa? Eh? Eti? Sasa unaelewa? Ehe. Haya. Aya ukaunganisha na aya, ukaunganisha na aya nyingine, unapata kitu gani? Eh? Unapata sura. Si ndio? Ukiunganisha sura na sura na sura, hatimaye unapata kitu gani? Kitabu, si ndio? Kwa mfano kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha nani? Kitabu na kitabu na kitabu kikiunganisha unapata agano. Sasa unakuta hapo kuna agano la kale, agano jipya, lakini ukiunganisha agano na agano, hatimaye unapata kitu gani? Biblia nzima. Kwa hiyo unaona inatokea kitu kidogo sana, neno moja, lakini maneno yakiunganika kwa mengi yanatengeneza mstari. Mstari na mstari vikiungana vinatengeneza aya. Aya na aya vikiunganika vinatengeneza sura. Sura na sura vikiunganika vinatengeneza kitabu. Kitabu na kitabu vikiunganika vinatengeneza agano. Aidha agano la kale au agano jipya. Agano na agano jipya na agano la kale ukiunganisha unapata Biblia nzima. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Maana vizuri sasa ni lazima tutambue na kujua kwamba hii Biblia tunayoitumia imenyumbulishwa kutoka kwenye kitu kidogo sana ambacho ni neno, na hatimaye kikaunda kitu kikubwa ambacho ni Biblia tunachokitumia katika kutafasiri mambo kadha wa kadha ambayo tunaelekezana na kufundishana kila siku. Haya, naweza kufuta hapa eh? Sasa tunaingia kipengele sasa cha aina za muktadha. Tumeshajifunza kwamba katika kanuni za kufasiri maandiko tumeanza na kanuni ya muktadha, na katika muktadha hapo tumeona maana yake na maelekezo mengine. Sasa tunaingia kwenye aina za muktadha. Tunaingia kwenye aina za muktadha. Nasubiri nyinyi mnaandika
Hapo bado sijaelewa.
kwamba
Hiyo hapo mtu familia ndo maana ya muktadha.
hata kwa bahati mbaya umechelewa, hata tu ni kwa haraka tu, kwa haraka tu, kwa haraka tu, kwa haraka tu, tusiwache sana, pamoja na wenzetu ambao mmetukuta. Tunajifunza somo letu hermeneutics, sawa? Na hili somo la hermeneutics ni somo ambalo linahusiana na jinsi ya kutafasiri Biblia, kwa sababu tunatumia kitabu ambacho ni Biblia, lakini kumekuwa na changamoto kwa watu wengi katika namna ya kuweza kutafasiri hiyo Biblia na kupelekea tafasiri tofauti na kile ambacho kimekusudiwa na kupelekea ule ujumbe ulioko ndani kuweza kupotoshwa. Sasa hili somo linatusaidia kuweza kuitafasiri Biblia katika namna ambayo ni sahihi. Sasa leo tunajifunza kanuni zinazotumika katika kutafasiri hiyo Biblia, na tukasoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo akimwandikia Timotheo, akimsisitiza kumkumbusha ya kwamba katika yale ambayo amemfundisha na kumwelekeza, anatakiwa aihubiri Injili katika mlengo wa mambo haya makubwa mawili. Cha kwanza, ahubiri neno la kweli, kwa maana ya kuhubiri ile kweli ya Mungu kama ambavyo imeelekezwa. Lakini hiyo kweli lazima aihubiri katika namna ya uhalali, asipotoshe. Sasa na sisi kutokana na hili somo inatusaidia kujenga msingi wa kuwa na hivi vitu viwili vya kuwa na neno la kweli, lakini tuyapeleke katika namna ya uhalali. Sasa kanuni ya kwanza ambayo ndio leo tunaanza nayo, yaani leo sasa ndio tunaanza ile kuingia ndani rasmi. Sasa kanuni ya kwanza ni kanuni ya muktadha, na tukasema kwamba tunapozungumza kwa habari ya muktadha, kwa tafasiri tumezungumza tafasiri mbili na tukaongeza na maneno ya tatu, lakini kwa kufupisha tu na kusummarize kwa katika kile tumejifunza kwa maana ya kujifunza au kutafakari maana ya muktadha. Muktadha ni muunganiko wa maneno ambayo yanatengeneza maana fulani. Ni muunganiko wa maneno kadhaa yanayotengeneza maana fulani. Tukatolea mfano kwamba ukiunganisha neno mtoto, ukaunganisha neno mama, ukaunganisha neno baba, unapata kitu ambacho ni familia. Sasa lakini katika muunganiko wa namna nyingine, kwa sababu hapa kwanza unaanza na mtu, anaweza akawa ni baba, mama na mtoto, hao wote ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ukiwaunganisha hao watu unapata familia. Lakini ukichukua familia na familia na familia na familia unapata ukoo. Ukichukua ukoo ukiunganisha na ukoo mwingine na ukoo mwingine unapata jamii ya watu fulani. Ukiunganisha jamii fulani na jamii fulani na jamii fulani unapata taifa. Maanake hapo unajumulisha jamii ya Wakurya, Wazanaki, Waikizu, Wasukuma, Wahaya, unapata Watanzania. Lakini ukichukua Tanzania sasa tayari ni taifa. Taifa hili ukijumulisha na taifa lingine, taifa lingine, Kenya, Burundi, Zambia, Morocco na wapi, South Africa, unapata bara la Afrika. Ukichukua bara la Afrika na bara lingine na bara lingine, unapata dunia. Sasa tumerejea hapa sisi kwenye Biblia yetu kwa kutumia mfano huu wa mtu. Tukasema kwamba kwenye Biblia kuna maneno mengi, ni combination, ni muunganiko wa maneno mengi ambayo yametengenezwa, yameandikwa na hatimaye tukapata kitu kimoja. Sasa basi, kama ambavyo tumeona kwenye familia hapa, kuanzia kwa mtu na kwa Biblia tunaanza na neno. Neno moja ukiunganisha na neno jingine na neno jingine unapata mstari. Umeona? Lakini ukichukua mstari na mstari na mstari unapata aya, paragraph fulani, ambao sasa hapo unaweza ukasoma na ukapata maana fulani. Lakini ukichukua aya fulani na aya fulani na aya fulani unapata sura. Kwa mfano kama hapa kwenye hapo tuliposoma kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, maana yake kuna maneno hapa na hayo maneno ukiunganisha unapata aya, na hiyo aya ukiunganisha aya na aya na aya unapata kitabu, unapata sura. Sura ya pili kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Sasa ukiunganisha sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu na nini, unakuja unapata kitabu. Hiki kitabu kizima sasa, kile ambacho ni waraka wa pili wa Timotheo ambao umecombine sura zote. Haya, tukiunganisha vitabu na vitabu na vitabu na vitabu, tunapata mgawanyiko wa pande mbili. Tunapata Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa ukiunganisha Agano la Kale na Agano Jipya unapata kitu kizima sasa ambacho ni nini? Biblia. Hapo tuko sambamba? Ehe. Kwa hiyo nikifuta burudani. Haya. Sasa tunaanza kuingia kwa kuichambua hii kanuni ya muktadha. Kanuni zipo kadhaa, lakini leo hapa tutadili na hii kanuni ya muktadha peke yake kwanza. Na vitu vingi vizuri ambavyo tutajifunza. Sasa kanuni hii ya muktadha ina mambo mengi mazuri, lakini kwanza kuna aina za muktadha. Sawa? Aina za nini? Aina za muktadha. Aina za muktadha kama moja ya kanuni ya kufasiri maandiko. Sasa katika muktadha, na kumbuka tunaposema muktadha usipoteze ile maana ya kwamba muktadha ni muunganiko wa maneno kadhaa yanayotengeneza maana fulani. Sasa kuna muunganiko za namna tofauti katika kutengeneza maana fulani. Sasa na huu muunganiko umegawanywa katika aina zifuatazo. Muktadha wa kwanza au aina ya kwanza ya muktadha au aina ya kwanza ya muunganiko wa maneno yanayoleta maana ni Biblia nzima. Biblia nzima. Sawa? Biblia nzima. Kwa hiyo Biblia nzima hiyo ni muunganiko wa maneno ambayo hatimaye yanatujengea msingi wa imani ya Kikristo. Ndio? Lakini kutokea kwenye hiyo Biblia kuna madhehebu tofauti tofauti na yenyewe yamegawanyika kutokea kwenye hiyo hiyo Biblia. Ndio?
Sasa ukishuka katika kuweza kuimega tena hii Biblia nzima unapata aina ya pili ya muktadha. Na hii aina ya pili ya muktadha ni Agano Jipya na Agano la Kale. Agano Jipya na Agano la Kale. Baada ya kuimega hii Biblia nzima unapata mgawanyiko wa pande kubwa mbili, ambapo kwa Biblia tunayotumia Agano Jipya ina sura, ina vitabu vingapi? Okay, kwa ujumla Biblia nzima ina vitabu vingapi? 66. Agano Jipya ina vitabu vingapi? Agano Jipya kuna vitabu vingapi?
27.
27. Alafu haya hivyo hivyo. Haya sasa bwana mtasabu Biblia unayo. Haya. Lakini kwa ujumla ina maana ukiunganisha vitabu vya huku na vitabu vya huku unapata vitabu 66. Kuna 39 kwa hiyo hiyo. Haya, sasa tukienda kwenye aina ya tatu ya muktadha. Aina ya tatu ya muktadha katika kuendelea kuzigawanya na kutengeneza vitu vidogo vidogo, unapata kitabu. Unapata nini? Kitabu. Kwa hiyo kwenye kitabu hapa utakuta labda ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, vyote hivyo ni vitabu. Kwenye Agano la Kale hapo, kwenye Agano Jipya utakuta kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana, vyote hivyo ni vitabu. Haya, tunaenda kwenye aina ya nne ya muktadha au aina ya nne ya muunganiko wa maneno yanayotetea maana. Na aina ya nne ya muktadha ni aya. Nini? Aya. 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 Sasa kwenye kitabu utakuta kuna sura, sawa? Kwenye hizo sura kuna mistari, kwenye mistari kuna aya. Sasa hapo katikati hawajataka kuvimegamega sana vikawa nyingi. Kwa hiyo wametoka tu kwenye kitabu wakashuka kwenye aya, ni kusudi hayo mengine yote yanakuwa yameunganishiwa hapo. Kwa hiyo mtihani utakaokuja utakuwa na swali hili na nitataka uniandikie haya, sawa?
Halitakuwepo.
Nimeshaanza kupa majibu sasa. Hapo shangaa mtu eti anakosa jamani. Sasa kwa kabisa kama ninataka nikose, nataka nikose. Nilikuwa jibu lakini nataka nikose. Haya. Sasa hizo ni aina za muktadha. Sasa dada Sara, karibu sana. Hujachelewa. Ukimaliza hapo niambie ripoti. Kwa hiyo kwenye hii kanuni ya muktadha tunapoendelea kuidadavua sasa, katika namna ya kuitumia hii kanuni ya muktadha, tunaitumia kwa kutengeneza maswali matano. Maswali mangapi?
Matano.
Maswali matano ambayo kutokea kwenye maswali hayo tunapata namna ya kuipembua Biblia kwa kutumia kanuni hii ya muktadha. Na kanuni zipo kadhaa, sio hii moja peke yake. Na katika kutafasiri Biblia tunatumia kanuni zaidi ya moja ili kusudi kuweza kujiridhisha kupata maana iliyo ya uhakika au sahihi zaidi. Na katika kanuni hii ya muktadha inatupatia namna ya kuchambua Biblia kwa namna ya maswali, na tutatumia maandiko ya kwenye kitabu cha Biblia katika kujifunza hii kanuni ya muktadha kwa kuchambua hapa hapa leo leo tunatoka na uchambuzi. Haya, na Biblia, fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 14 na ule mstari wa 34 na 35. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 14 mstari wa 34 mpaka 35.
Waraka wa kwanza Wakorintho wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho. Licha nimemchanganya.
Wanawake
Anasema.
Kwa Biblia kwa haimo. Inasemaje hapo?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena.
Wanawake, hebu sema vizuri, lazima kuna wanawake hapo mwachanganya.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu?
Hapo mstari wa ngapi hapo?
36.
Komea hapo hapo. Inatosha. Sasa andiko hili sasa tumemaliza. Sasa mstari huo umezua mkanganyiko na mgawanyiko pia, na kupelekea baadhi ya watu kuwa na mtazamo inayokinzana. Lakini utofauti huo unatokana na namna ya kutafsiri maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirejea hapo kwenye muktadha, maswali ya kujiuliza, maswali matano ambayo unatakiwa upate majibu yake katika namna ya kutumia hii kanuni ya muktadha unapotafsiri Biblia. Swali la kwanza. Swali la kwanza ni nani? Nani? Sawa? Sasa na huyu nani anayezungumzwa hapa ni habari ya mwandishi au msemaji. Kwa hiyo popote pale kwenye andiko lazima uwe na jibu la kwamba katika hayo maandiko unayosoma mwandishi aliyeandika au aliyesema hayo maneno ni nani? Kwa sababu kuna mahali Mungu amesema, si ndio? Lakini kuna mahali watu wamesema. Sasa unatakiwa ujue ni nani, na kama amesema Mungu, nani ametumika kuandika hayo maneno ya Mungu? Sawa? Ehe. Sasa swali la pili. Swali la pili. Swali la pili ni kwa nani? Kwa nani? Huo ujumbe alioandika huyo mwandishi au huyo msemaji aliuzungumza au aliulenga au aliuelekeza kwa nani?
Sasa hapa huyu kwa nani ni mwandikiwa mahususi wa kwanza. Ikamate vizuri hiyo. Huyu nani ambaye unatakiwa upate jibu lake hapa ni yule mwandikiwa mahususi wa kwanza. Kwenye Biblia kuna mgawanyiko wa mambo mengi ambayo nikwambia sasa nitakuchanganya, lakini ichukue tu hivyo kwanza, kadri unazidi kwenda utaendelea kuelewa vizuri. Hapa upate jibu la nani kwamba huyu mtu alikuwa analengwa, aliyekuwa anakusudiwa kuandikiwa huo ujumbe, yule wa kwanza, yule mlengwa alikuwa ni nani? Kama pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tulijifunza kwetu mfungo pale, yale maandiko ya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume aliandikiwa nani? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume aliandikiwa nani? Teofilo. Kwa hiyo yale maandishi yalikuwa yanaelekezwa kwa Teofilo, japo mimi na wewe pia tunajifunza pale, lakini ndani ya fahamu zetu tufahamu kabisa kwamba aliyekuwa anaandikiwa huo ujumbe ni nani? Teofilo. Na ni nani aliyemwandikia ule ujumbe? Mwandishi wa kile kitabu cha Matendo ya Mitume
Luka.
Luka. Sasa hayo ndio majibu ya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa kama kwenye kitabu kingine na penyewe kuna wengine sio Luka tena, kuna wengine sio Teofilo tena. Haya, twende swali la tatu. Swali la tatu unatakiwa kupata jibu hapo ni nini? Nini kinachozungumziwa au mada kuu? Mada kuu inayozungumziwa mahali hapo nini? Ule ujumbe unaozungumziwa hapo unahusu nini? Sasa kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kilichokuwa kinazungumziwa pale ni kitu gani? Nani anaweza kukumbuka? Haya, nitaitafuta. Ni kitu gani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume? Au mjaribu kusoma? Tumesoma mwezi mzima hapa. Kwa ujumla ile concept ya kitabu kizima cha Matendo ya Mitume kinahusu nini? Yesu, kinahusu nini? Sema tu, hamna jibu ambalo sio sahihi. Hata kwa sema hilo ndio sahihi kwa sababu si ndio nilisema, si ndio la kwako. Sio hela kwenye karatasi, kwenye karatasi kuna kosa na kuna pema. Ile kusema hapa yote tu ni Nani anaweza kukumbuka
Swali linasemaje?
kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kinachozungumziwa mle ni nini?
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante sana. Tumeona mambo mengi ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu kifanya kazi, si ndio? Haya, kingine hayo unajua unayo, lakini unaogopa kusema, lakini ndio hayo majibu, sawa? Haya, sasa hilo ni swali la tatu ambalo ni lazima utoke na jibu mahali ambapo unaposoma. Haya, lakini swali la nne ni kwa nini? Kwa nini? Sasa hii inatupatia sababu ya kuandikwa huo ujumbe.
Sawa? Sababu ya kufanya nini?
Kuandikwa
Sababu ya kuandikwa huo ujumbe. Kwa nini huo ujumbe umeandikwa? Na tukirejea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale, kwa nini Luka alimwandikia Theofilo ule ujumbe? Ilikuwa ni kwa sababu gani?
ili kumuaminisha
Hivyo hivyo, kumwaminisha
kuwa alichochagua ni sahihi.
Sasa hilo ndio ilikuwa ni lengo kuu la kumwaminisha, kumjengea uhakika, kumpatia uthibitisho ya kwamba alichokiamini kwa habari ya njia hii ya imani ya Kikristo yuko sahihi. Sawa?
Amina.
Hiyo ndio ilikuwa kusudi kuu la Luka kumwandikia Theofilo kile kitabu. Sasa na sisi tunaposoma kwenye mahali pengine lazima tujibu kwamba huyu aliandika huo ujumbe ni kwa nini, alikuwa analenga kitu gani mahali hapo. Swali la tano na la mwisho katika kutafasiri kwa njia hii ya muktadha ni lini? Lini? Hapa inazungumza muda, muda au kipindi au mwaka utakavyoona wa kuandikwa kwake hilo huo ujumbe. Sawa? Kwamba huo ujumbe umeandikwa lini? Ukifuatilia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna kambi mbili ambazo bado hazijakubaliana juu ya mwaka wa kile kitabu kinakitaja, lakini ukifuatilia vizuri utaipata. Sawa? Sasa unapochimba maandiko mahali popote, unatakiwa utoke na majibu ya maswali hayo. Sasa tukirejea kwenye kile kitabu ambacho tumekisoma hapa, Wakorintho wa kwanza sura ya ngapi?
14.
Mstari wa ngapi?
34.
Mpaka 36. Sawa, mwanzoni sema 35, ongeza mpaka 36. Haya. Sasa hebu msomaji wetu tusomee tena, alafu sasa tuanze kuchambua kwa kutumia kanuni hizi. Tufanye kana kwamba sasa tunataka tufanye uchambuzi kwa kutumia taaluma hii ya hermeneutics kuweza kupata tafasiri iliyo sahihi kwenye hiyo aya ya Wakorintho, ya waraka wa Paulo kwa Wakorintho, hiyo sura ya 14 mstari wa 34 na 36 hapa. Hebu tusomee tena.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. 36. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu?
Haya. Sasa ukiangalia ujumbe huo kwa ujumla unakataza wanawake kufanya nini? Kuhubiri. Sawa? Unakataza wanawake kufanya nini?
Kuhubiri.
Kuhubiri. Wanawake jamani, mpo?
Tupo.
Waga mnahubiri au mhubiri?
Tunahubiri.
Je, mjaona maandiko hayo? Mmekiuka maandiko eh? Haleluya.
Amina.
Sawa, sasa ukiyachukulia kama yalivyo, utapata maana ambayo sio Sana kwenye kuthibitisha kwamba mwanamke ni sahihi kuhubiri, lakini kuna maandiko mengi ambayo ya kuthibitisha kwamba mwanamke ni sahihi kuhubiri, sawa? Na sina muda wa kuweza kujikita hapo zaidi, lakini nataka nijikita kwenye kile kinachokufundisha, pengine hapo kwa wakati mwingine. Lakini moja ya namna nyingine rahisi na ya ujumla kuweza kutafasiri maandiko ni kuangalia kwa ujumla wake kwenye hilo jambo. Je, hakuna mahali ambapo wanawake wamehubiri? Papo tena pengi tu, kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Sawa? Ehe. Sasa kwa nini Paulo yeye aliwaambia wasihubiri, lakini pia huyo huyo Paulo kuna mahali ameelekeza wahubiri katika namna fulani, sawa? Sasa sitajikita sana kwenye hilo, lakini nataka tutumie tu mfano kwa ajili ya kujifunza kwenye hili. Sasa tukiangalia hapa kwamba huyu aliyekuwa akizungumza hizi habari alikuwa ni nani?
Paulo.
Alikuwa ni nani?
Paulo.
Alikuwa ni Paulo. Kwa hapo tunapata jibu la kwanza. Huyu alikuwa ni Paulo ambaye ameandika huu ujumbe. Haya, twende swali la pili. Aliandika huu ujumbe kwa nani?
Kwa kanisa lililoko Korinto.
Kwa kanisa lililoko wapi?
Korinto.
Kanisa lililoko Korintho. Haya, twende swali la tatu. Nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa au mada kuu ya mahali hapa ambapo tumesoma?
Kuhusu wanawake kuhubiri. Kuhusu wanawake kuhubiri.
Amesema wanawake wahubiri, si ndio?
Wasihubiri, wanyamaze.
Wanyamaze. Wanyamaze.
Kuhusu wanawake wanyamaze. Hebu inyoshe vizuri hiyo sentensi sasa.
Aliwakataza wanawake kuhubiri.
Aha. Kwa hiyo kilichozungumzwa hapa ni kitu gani? Ni wanawake wasihubiri. Wanawake wasihubiri. Hiki ndicho kitu au maelekezo au ujumbe mahususi mahali hapo huyu Paulo alikuwa akielekeza. Haya, twende. Kwa nini? Sababu gani ambayo ilipelekea mpaka huyu Paulo awaambie hao wanawake wa Korintho kwenye hilo kanisa la Korintho wanyamaze, wasihubiri, wakae kimya, wasikize waume zao? Ehe, kwa nini? Sasa na ndipo hapo inaturudisha pale kwenye kujifunza masomo mtambuka. Nakumbuka kile kipengele cha sifa bora za mtafasiri. Sawa? Mtafasiri bora anatakiwa pia ajifunze mambo au taaluma mtambuka. Sasa kupata kwa nini au sababu ya kuandikia huo ujumbe huwezi kuikuta kwenye Biblia. Kwenye Biblia utaikuta wasihubiri. Sababu iliyopelekea kuambia wasihubiri haipo kwenye Biblia. Unaipata wapi? Kwenye details zingine. Ndipo hapo tunahitaji kujifunza vitu vingi vitakavyotusaidia kupanua uelewa juu ya mambo ambayo yameandikwa wapi? Kwenye Biblia. Sasa ukitafuta sasa hizo sababu zilizopelekea hawa wanawake kukataza kuhubiri, zipo kadha wa kadha, lakini sababu zingine tutaziangalia kwenye njia zinazofuata. Lakini sababu iliyopelekea Paulo kuwakataza wanawake wa Korintho wasihubiri ilikuwa ni kwa neno moja.
Ni niseme kukosa nidhamu, kukosa nidhamu au heshima kwa waume zao. Kwa watu gani?
Waume.
Kukosa heshima au nidhamu kwa waume zao. Na ndio maana ukiangalia hapo chini anasema kwamba wakawaulize
Waume.
sasa, na wale ambao hawajaolewa wakawaulize wapi? Naona madanga sasa eh? Kwa sababu wameokoka. Nataka kauliza waume za watu. Sasa ndio ujue hapa kilichofanya chokochoko mpaka kupelekea ni wanawake waliokuwa wameolewa. Sawa? Wanawake waliokuwa wamefanya nini? Lakini na imani kabisa hapa kulikuwa na wanawake au mabinti ambao hawajaolewa. Lakini hatujaona maelekezo ya kwamba hao ambao hawajaolewa wenyewe wakawaulize wanani. Wakaulize waume za watu au wakatafuta vijana akielesha mtaani wakawaulize. Sasa hapo ndo ujue nyuma ya pazia ya ujumbe huu kulikuwa na chanzo au sababu iliyopelekea Paulo kulenga huu ujumbe kwa wanawake wa kanisa hili la Korintho, kuambia waache habari ya kuhubiri na badala yake wakae, watulie, wanyamaze kimya na wapatie nafasi waume zao wao kuweza kusema, na kama kuna mahali hawajaelewa wakawaulize nyumbani. Haya, sasa hiyo ndio sababu kuu iliyopelekea Paulo kusema huo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ukijua ya kwamba huo ujumbe kwa yule mwandikiwa wa kwanza, kuna mahali tumejifunza hapo nyuma kwamba yule mwandikiwa wa kwanza ambaye ni nani? Nani? Kwa nani? Mwandikiwa mahususi yule wa kwanza aliyelengwa kwenye huu ujumbe ni mwanamke aliyeolewa wa Korintho, sio wa Boko. Unanielewa? Mwanamke aliyeolewa wa Korintho na sio wa Boko. Na hiyo Korintho inakuja kutujibia hapa kwamba ni lini, sio leo. Kwa hiyo leo hii ukienda Korintho ukamkuta mwanamke aliyeolewa na mhubiri, useme kwamba umekiuka maelekezo ya Paulo. Yale maelekezo tunaangalia kwenye hili jibu la swali la tano ya kwamba ilikuwa ni lini, wakati gani huo ujumbe au haya maelekezo yanapelekwa kwenye hiyo kanisa la Korintho. Ukifuatilia kwenye vitabu ya historia ya kanisa hili, ilikuwa ni karne ya 7. Tuko karne ya ngapi sasa hizi? Zaidi mataifa hayupo. Tuko karne ya 20 na ngapi sasa hizi? Haya, 20 na hizo hizo. Lakini wakati huu ujumbe unaandikwa, sisi tunausoma leo, ilikuwa ni karne ya ngapi? Karne ya 7. Kwa hiyo ni mambo ya miaka mingi sana ambayo imepita, ambapo ujumbe huu ukiwapply leo hii haukai. Sawa? Kwa hiyo leo hii ukienda huko Korintho ukikuta habari hizi, na wenyewe wanazisoma tu kama unavyozisoma, lakini wale wahususi waandikiwa wa kwanza hawapo tena, walishakufa siku nyingi na mambo yalishabadilika kutokana na hii sababu iliyopelekea Paulo kutoa huu ujumbe na haya maelekezo. Sababu iliyopelekea haipo tena leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa kuna vitu vingi ambavyo ni lazima tujifunze na tuelewe. Kwa hiyo hapa tayari tumeshajibu na hili swali la kwamba ni lini, muda ambao au kipindi ambacho ujumbe huo uliandikwa kupelekwa kwa hilo kanisa, ilikuwa ni karne ya ngapi?
Karne ya 7, maana yake ni miaka mingi sana ambayo ilipita. Lakini sasa kuna pointi ya kujifunza. Haina maana kwamba kwa kuwa waliandikiwa wao ndio walikuwa ndio waandikiwa mahususi wa kwanza, sisi haituhusu. Kuna namna pia inatuhusu. Sasa na ndipo hapo tunakuja kuangalia kwenye kitu kinachoitwa application. Tulijifunza kule kwenye somo la homiletics namna ya kutumia maandiko yaliyoandikwa karne ya 7 kuyaleta leo hii. Sawa? Sasa hapo ndio tutakuja kuunganisha na ile somo la homiletics. Tunayatumiaje? Na namna ya kuyatumia tunaanza kuangalia kwenye sababu. Sababu iliyopelekea Paulo kukataza wanawake kutokuhubiri. Sawa? Ilikuwa ni kwa nini? Kukosa heshima kwa hao wanawake walioolewa kwa waume zao. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ya mahali husika, tabia au hali ya wanawake walioolewa kukosa heshima kwa waume zao, zinatakiwa kuchukuliwa hatua. Sawa? Lakini sio kwamba sasa unataka ufanye kama Paulo na wakataza kuhubiri. Kwa hiyo kuna hatua za kuweza kufanya, aidha kukemea au kuchukua hatua fulani ili kusudi hiyo tabia isiendelee kuwepo, si ndio? Ehe. Haya. Naomba maswali kabla sijahama kwenda kwenye kanuni nyingine. Naomba maswali, naomba maswali. Elisha, vipi unanyosha au? Hamna maswali eh?
Kwa mfano kama kuna mwingine ukiwa unamuelezea anakuambia Biblia ishasema si inaeleweka, wewe utanielezeaje sasa?
Sawa.
Kwa mfano kama mtu kama huyo unaweza kumsaidia.
Wewe unamsaidia vizuri tu. Na namna kumsaidia ni kumfundisha somo hili. Japo huwezi ukakaa na kama atakuwa tayari kujifunza, utakaa naye na kumfundisha kama ambavyo tunafundishana. Sawa.
Yaani yeye anavyotaka kulichukulia ni kama pale tuseme kwamba Yesu akabebeshwa msalaba, akapelekwa Golgotha. Kwa hiyo anakuwa ameelewa kwamba alipelekwa. Kwa hiyo hata yeye hapa anataka ichukuliwe hivyo. Yaani
Basi unamwambia tu kwamba Biblia haitafasiriki kama ilivyo mazungumzo, kwa sababu ndani ya Biblia Mungu kuna maneno ya shetani. Ndio. Kwenye hiyo Biblia kuna maneno ya nani? Ya shetani, lakini yenyewe yameandikwa. Sasa ukibeba kila kitu kichoko kwenye Biblia utabeba mpaka maneno ya shetani. Lakini yenyewe wapi? Humo kwenye Biblia. Sasa ni kumuelewesha tu. Kama ni mtu wa kujifunza atakuelewa na atakushukuru. Lakini kama ni mshindani hawezi kuelewa popote pale. Kwa sababu mtu mwingine anakuja kwako kutaka kujua, lakini kwa mwingine anakuja kwako kwa ajili ya kushindana. Yaani akiona kwamba hapa kama unataka kumbadilisha, anaweka tu mgomo, yani tu anakataa tu kile ile tu anakataa tu. Sasa huyo wala usipotezee muda. Ni bora uende ukafanye jogging kuweka mwili sawa kuliko kuendelea kubishana na mtu ambaye hayuko tayari kujifunza. Sawa Elisha?
Sasa swali hapa, unaona Paulo ni kama vile alibezi upande mmoja, ni kama vile alimpa heshima mwanaume, mwanamke akamkosea heshima kwa huyu Paulo. Sasa kwa mfano amemkataza huyu mwanamke asihubiri kanisani, na akasema akitaka kujifunza neno lolote aende amuulize mume wake nyumbani mwake. Kwa mfano sasa akauliza labda jambo lolote huko, japo hawajaandika hapa. Mwanamume sasa huyo hatujui alikuwa katika hali gani, aidha kiroho yuko vizuri au kiroho haiko vizuri, kwa sababu sisi mbele za Mungu tunachofahamu ni kwamba binadamu mbele za Mungu hatujakamilika. Sasa na huyu amemwambia mwanamke akitaka kitu chochote kujifunza Akamuulize mwanamume. Sasa mwanamume kwa mfano akamwambia ndiyo kwa jambo ambalo mbele za Mungu sio, na mwanamke akatenda, hauoni kwamba hapo kama ni dhambi inakuwa inaendelea?
Okay. Na ukifuatilia vizuri hapa katika kipengele kinachofuata nafikiri tutaelewana vizuri zaidi au utaelewa vizuri, kwa sababu lengo la Paulo hapa alikuwa kumwezesha mwanamke kujifunza, isipokuwa alichokuwa anakifanya hapa ni kumpunguza yale makali anayokuja nayo na kumshusha. Umeona? Umeelewa kasema? Yaani lengo hapa sio kumsaidia mwanamke kujifunza au lengo kwamba ujifunze masuala ya kibiblia, masuala ya kimungu. Ila alicholenga Paulo ni kumshusha chini huyu mwanamke, kumtuliza.
Mwekee vikwazo.
Yaani kama kumwekea vikwazo fulani ili kusudi kule kujiinua kwake na kumkosea heshima mwanaume atulie. Ndio lengo hasa ambalo na tutaliona kwenye kipengele kinachofuata. Ndio nielewa angalau kwa sehemu. Haya. Sasa kwa dakika hizi kama 15 zilizobaki, waacha tuangalie vipengele vinavyofuata hapa, kama vipengele vitatu ambavyo ni vifupi tu vitakavyo. Sasa haya ni maswali ambayo kwenye kanuni nzima ya muktadha ni lazima tuende nayo, sawa? Hapo tuko pamoja. Naweza kufuta sasa. Sasa kwenye kanuni hii ya muktadha, kwenye kanuni hii ya muktadha tumeona muktadha ambao maswali yake hayo matano lazima tuende nayo, lakini hiyo ilikuwa ni katika muktadha. Kuna aina za muktadha, tuko pamoja? Katika muktadha kuna aina za nini? Za muktadha. Na haya maswali ambayo tumeona hayo matano ni katika aina ya kwanza muktadha, ambao ni muktadha wa andiko. Muktadha wa nini?
Maandiko.
Muktadha wa andiko. Katika muktadha wa andiko ndipo hapo kwa kutumia andiko hilo ambalo tumesoma hapo tumepata hayo maswali matano na majibu yake tumeyaelezea vizuri. Sasa tunakuja kwenye muktadha wa pili au aina ya pili ya muktadha. Na hii aina ya pili ya muktadha ni muktadha wa kihistoria. Muktadha wa nini?
Kihistoria.
Kihistoria.
Hiyo umeandika aina ya nini? Maana hapa tuliona aina za muktadha, Biblia, Agano Jipya, kitabu. Sasa imekuja kwenye aina gani? Au ni njia ya pili ya muktadha?
Hizo nne, kwamba Biblia, Agano Jipya, Agano la Kale, kitabu na aya ni aina za muktadha huu wa kwanza, muktadha wa andiko, kwamba hilo andiko linaweza ikawa ni Biblia nzima, hilo andiko linaweza ikawa ni Agano la Kale au Agano Jipya, hilo andiko linaweza ikawa ni kitabu, hilo andiko linaweza ikawa ni aya. Kwa hiyo hizo nne ni aina za kwenye aina ya kwanza ambayo ni muktadha wa andiko. Au nikurahisishie hivi.
Za muktadha. Sasa hizo aina za muktadha, aina ya kwanza ni muktadha wa nini? Wa andiko. Sasa kwenye hii aina ya muktadha wa andiko na yenyewe ina aina zake tena. Sasa hizo aina zake ndio kuna hiyo Biblia nzima, Agano la Kale au Agano Jipya, kitabu au aya. Umeelewa hapo? Kwa hizi ni aina za aina ya andiko, aina ya muktadha wa andiko, ambapo sasa ndio zikaja zikatuzalia haya maswali matano. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, swali la nne mpaka swali la tano. Tumeweza kuyajibu. Umeelewa? Umeelewa hapo? Haya, sasa tunatoka kwenye aina hii ya muktadha wa andiko, tunakuja kwenye aina nyingine ya pili ya muktadha ambao ni muktadha wa kihistoria. Muktadha wa kihistoria. Sasa muktadha wa kihistoria wenyewe hauna mambo mengi. Huu muktadha wa kihistoria unaendana na jibu la swali la tano kwenye ile aina ya kwanza, kwamba kihistoria hicho kitabu au hilo andiko liliandikwa lini, tarehe ya kuandikwa, tarehe ya kuandikwa huo ujumbe au hilo andiko ilikuwa ni lini. Kwa hiyo tarehe ukipata kuanzia siku, mwezi, mwaka, muongo, karne, ndio. Kwa hiyo kwa jinsi tutakavyoweza kuipata. Kwa sasa hapa tunaona hii ilikuwa ni karne ya ngapi? Ilikuwa ni karne ya saba. Karne ya saba. Kwa hiyo kihistoria ukijua ilikuwa ni lini, kuna vitu vingine ambavyo vitakusaidia kuweza kufahamu. Kwa mfano kwa historia ya Boko hapa, ukijaribu kutafuta habari ya jina hili Boko, utaambiwa ilitokana na miaka hiyo kulikuwa na viboko, si ndio? Eti mama ni kweli au? Neno hiyo Boko inatokana nini? Jina la Boko historia yake imetokana na nini? Kuna anayefahamu atusaidie. Mama sasa wewe mkongo utakuwa unajua, wewe tusaidie.
Nimekuta tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo kuna tu Boko hivyo. Sawa. Lakini hata kama hivyo utakuta kuna historia yake, si ndio? Na utaambiwa mwaka fulani kulikuwa na nini, kulikuwa na nini, kaenda hivi, si ndivyo? Hapo kuna mahali kuna picha ya ndege, si ndio? Picha ya ndege pale kuna anayefahamu historia yake? Kuna ajali sijui wazungu sijui kwa kwaje, ndege kadondokea hapo. Si ndio? Hata kama sio, lakini najaribu kutengenezea picha kwamba ukifuatilia hiyo story ya kwamba picha ya ndege kulikuwa na kuna ajali sijui wa mishoni sijui wa wazungu walikuwa na ndege ikadondokea pale, na kuna kinara pale cha ndege fulani. Ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka fulani. Sasa hapo tayari umeshapata, kumbe ndio maana kuna kamnara ka ndege hapa, kumbe ilikuwa hivi. Kwa hiyo kuna vitu unavielewa. Kwa hiyo pia katika kutafasiri maandiko ukijua kwamba ilikuwa ni lini, utapata picha kwamba okay, miaka hiyo kulikuwa na nini, kulikuwa na vipi, mazingira hayo hivyo hivyo hivyo. Inakusaidia katika kuweza kuchambua Biblia. Hiyo ni katika aina ya pili Ya muktadha ambao ni muktadha wa kihistoria, hauna mambo mengi. Twende muktadha wa tatu. Sasa huu ndio kidogo una mambo mengi ambayo yatatupatia picha katika ule mfano ambao tumeutumia unaokataza mwanamke kuhubiri. Huu ni muktadha wa kiutamaduni. Muktadha wa kiutamaduni. Sasa katika muktadha wa kiutamaduni hapa inahusisha utamaduni wa eneo husika kwa waandikiwa wa kwanza. Hiyo wa kwanza usisahau, sawa? Inahusisha nini? Utamaduni kwa wahusika wa kwanza. Sasa kuna vitu vingine ambavyo leo hii vipo, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda havitakuwepo tena. Lakini kama umeviweka kwenye maandishi leo, kitakapokuja kizazi kingine miaka kadhaa, yamkini kwa vitu havipo, lakini kwenye maandishi vinaonekana, si ndivyo? Sasa kwa mfano leo hii kuna nguo zinaitwa madera, si ndio? Madera miaka 10 20 huko nyuma yalikuwa gepo? Hamna, lakini leo hii yapo, na kwa kuwa fashion zitabadilika, miaka inavyozidi kwenda yatakuwa hayapo tena. Kwa hiyo anapokuja mtoto wa miaka 100 mbele, miaka 50 mbele, anakuta kwenye maandishi kuna habari ya madera, atajiuliza madera ndio nini, si ndio? Hivyo. Au kuna nguo fulani, kulikuwa na vipesi fulani hivi vya miaka ya nyuma, yaani hakina mbele hakina nyuma, na vifaa vile, alafu umetumia mpira fulani umepita kwa ndani, yaani ukishakatupia ni ugeuze nyuma ugeuze mbele, ni hainaga shida, kinaenda, si ndio? Lakini leo hii hivi havipo tena, na kilikuwa na jina lake, sijajua kwenu mkono vitaje. Haya, kwa hiyo tunaona kwamba hapa nilikuwa najaribu kukazia kwenye kile kipengele cha kihistoria hapo kwamba kuna vitu ambavyo kutokana na muda vinabadilika. Kwa hiyo yamkini leo hii unaviona na vina majina, vina namna fulani vinafanyika, lakini baadaye vinapotea. Sasa hali kadhalika tukija kwenye swala la kitamaduni, utamaduni pia huwa unabadilika kutoka jamii moja kwenda jamii nyingine, na ndio maana hii usisahau hadi popote. Wahusika wa kwanza, wahusika wa kwanza walikuwa ndio walengwa wa huo ujumbe. Kwa hiyo ujitahidi kuweza kututolea kwenye hapa kwenye hawa wahusika wa kwanza kuileta kwetu, uone namna ya kuweza kuitoa kwa wahusika wa kwanza kuileta kwetu kwa unapoitumia, kiasi kwamba ukiileta nzima nzima kama ilivyo, baada ya miaka kadhaa au kutoka kwenye jamii moja kwenda jamii nyingine inagoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna mahali maandiko yanasema salimianeni kwa busu takatifu.
Takatifu.
Si ni kitu kizuri eh? Wewe mara ya mwisho lini umemsalimia mpendwa mwenzio kwa busu takatifu? Sasa hiyo ni salamu kwa jamii nyingine, sawa? Kwa jamii nyingine, salamu ya kubusiana, yani kubusu kabisa, ile busu unaifahamu wewe, ni salamu ya heshima sana. Unakubali au unaikataa? Na ndio maana Yuda alienda Kumsalimia Yesu kwa busu. Tunakumbuka? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni salamu ya heshima sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tamaduni za jamii ya Kiyahudi. Sasa ukituletea nzima nzima ile leo hapa kanisani, kuna baba wana wivu. Utashangaa yuko uwe wokovu ameweka pembeni na ukishindilia mbinguni. Wewe na maandiko ambayo zinaeleza kwa Mungu Mtakatifu. Lakini kumbe ulichokosea, umechukua maandiko ambayo waliokuwa wanalenga wale wa kwanza ni watu wa tamaduni tofauti na ya kwako. Sasa hilo tuelewe makini sana. Sasa tunapokuja kuzungumza kwa habari ya muktadha kwa mujibu wa tamaduni, hapa tuna vitu kadhaa ambavyo vinaingia kwenye swala la tamaduni. Sasa hapo utakuta swala la mila na desturi, sawa? Mila na desturi za mahali husika. Kwa mfano, ukienda Usukumani kule, mtoto wa kike kusalimia ni lazima upige magoti. Sawa? Ehe. Sasa na wewe umetoka zako huku Boko, unafikiri kule unaona wenzako wanachuchumaa, unafikiri wanaokota kitu, kumbe ndio wanasalimia hivi. Kwa hiyo kusalimia umesimama wima, wanakuona huyu binti hana heshima, hana nidhamu. Lakini na Wasukumani akija huku akionekana salimia na piga magoti, Yesu huyu ana matatizo gani? Lakini kumbe ni sehemu tofauti, kunakuwa na mila na tamaduni tofauti. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapotumia Biblia, tujue tamaduni za watu walioandikiwa wale wa kwanza zilikuwaje. Je, na sisi kwetu zinakaaje? Tusizilete kama zilivyo. Sasa lakini pia hapo utakuta kuna swala la kisiasa. Hali ya kisiasa ilikuwaje wakati huo? Kwa mfano wakati Yesu, wakati wa kanisa la kwanza lile, kulikuwa hali ya kisiasa ya hapakuwa na demokrasia kama ya leo. Tuna demokrasia, tunaandamana, sina mabango, sina nini. Hakuna cha vyama vingi cha nini. Wala vyama vyenyewe hamna. Kuna utawala wa dola, na wakati wa dola ilikuwa utawala dola ya Rumi. Kwa hiyo mambo kwa yanaendeshwa kitemi, kibabe. Ni kufuata amri, hakuna cha demokrasia, hakuna cha nini. Kwa hiyo mazingira ukiyaona kwenye Biblia yalivyokuwa yanaenda ni tofauti sana na leo. Sasa mbona hakuna mahakamani kushtaki? Hapa kuna na mahakama. Haya. Lakini hapo kwenye swala la kitamaduni utakuta masuala mengi. Swala la dini utalikuta hapo. Swala la dini utalikuta hapo. Swala la kiuchumi utalikuta hapo. Swala la kisheria utalikuta hapo. Sheria za wakati huo zilikuwaje? Na ndio maana kuna sheria hata kwenye katiba yetu ya Tanzania za mkoloni leo hii zimeshapita na wakati, inafika mahali zinakuwa ni ngumu namna ya kuweza kuzitekeleza, kwa sababu ziliwekwa kwa wakati mwingine sana, wakati wa kikoloni ndio walikuwa na malengo ya kumnyonya huyu mzawa wa hapa Tanzania. Lakini sasa ni sisi kwa sisi tunapoendelea kuzitumia zile, kuna namna ambavyo zinakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo lazima pia uangalie vitu kama hivi. Kuna masuala ya ujenzi ya kina Kasere utakuta hapo namna ya ujenzi wa miaka hiyo ulikuwa ni wa tofauti na wa leo. Kuna masuala ya kilimo, walipokuwa wanalima wakati huo ni tofauti. Kuna masuala ya chakula. Masuala ya chakula wakati huo na leo ni tofauti. Hapakuwa na chips kuku wakati huo. Leo hii kuna chips kuku, si ndio? Kwa hiyo sishangae chips kuku na zenyewe zikaja zikatoweka miaka inayokuja. Kwa hiyo vitu vitabadilika. Sasa nitazungumzia hapa nikirejea kwenye mahali ambapo tulijifunza kwa habari ya Wanawake wakiambiwa kutohubiri, na sababu tumeiona walikuwa wanajikweza na kuwakosea heshima waume zao. Sawa? Sasa ukifuatilia mjumuisho wa haya mambo yote yaliyopo kwenye kipengele cha muktadha wa kitamaduni hapa, utakuta historia miaka hiyo jamii ya Korintho, na ukija kufuatilia hapo, kulikuwa ni mahali ambapo kwanza tukizungumzia kwa habari ya kidini, sawa? Kwa habari ya kidini, jamii ya Korintho kabla ya habari ya Ukristo kufika pale, habari ya wokovu kufika pale, ilikuwa ni jamii ambayo inaabudu miungu, na Mungu aliyekuwa akiabudiwa pale alikuwa ni Mungu mke. Mungu mke. Mungu mke. Na Mungu mke huyu alikuwa na majina mengi, lakini jina mojawapo alikuwa anaitwa Venus. Mungu wa namna gani? Mungu mke. Sasa tazungumzia masuala mawili hapa. Swala la kwanza ni ya kidini. Hawa watu walikuwa wanaabudu Mungu au miungu ambayo ni Mungu mke, Mungu Venus. Lakini swala la kiuchumi, mahali hapo palikuwa na biashara, palikuwa pamechangamka sana, kwa sababu kulikuwa na bandari, kuna bahari ambayo ilikuwa ina cross pale. Kwa hiyo kulikuwa na swala la kibiashara ambalo limechangamka kweli kweli. Kulikuwa na watu wa jamii tofauti tofauti ambao walikuwa wanakutanika pale kwa ajili ya kufanya biashara. Watu wa Arabu, watu wa mataifa mbalimbali walikuwa wanakutana mahali pale kwenye huu mji wa Korintho, na ulikuwa ni mji ambao ni maarufu kweli kweli, ambao ulikuwa ni mji wa kibiashara. Sasa ukapelekea mahali hapo kuchangamka. Kwa swala la pesa, watu wakawa na pesa za kutosha. Sasa ukijumulisha swala la kiuchumi hapa, watu walikuwa na pesa za kutosha. Kwa hiyo kama na pesa mtu anatumia kwa jinsi anavyotaka, si ndio? Sasa anatumia vibaya au vizuri, lakini anatumia. Sasa anatumia vipi? Anavyotaka mwenyewe. Na kutokana na hii dhana ya ibada ya Mungu mke ilipelekea ile jamii mwanamke kupewa heshima ya juu na kuheshimika sana, mpaka wanaume sasa wakawa ni ndutau, osha vyombo ndutau, zamu yako leo kupika ndutau, kachanje kuni ndutau, ndutau. Mwanamke ameenda kwenye mishe kwenda kusaka anka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokana na huyu Mungu mke na kupewa heshima kwa mwanamke kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu Mungu anaabudiwa pale ni wa jinsia ya kike, na ikapelekea mwanaume kuwa mnyonge. Sasa nafasi hiyo wanawake wakaitumia vibaya na kwenda nayo mpaka kanisani na kuwa na tabia za kuwa juu na kibesi kuliko waume zao, kwa sababu kwanza wanapewa heshima japo wameokoka. Wamefanya nini? Wameokoka, lakini wamekulia kwenye mazingira ya mwanamke kupewa heshima zaidi ya mwanaume. Kwa hiyo wameingia kanisani baada ya kuokoka na ile tabia yao akilini ya mwanaume kutokuwa na sauti kuliko wao, na hiyo tabia ikaingia mpaka kanisani kupelekea kwamba ni sehemu ya kibiashara. Maanake wanafanya mishemishe za hapa na pale, wanapata pesa ya kutosha. Kwa hiyo wanakuwa na maamuzi ya kufanya wanavyotaka, wanategemea hela kuomba kwa baba, si ndio? Kwa hiyo na hata ile mamlaka na maamuzi ya kufanya wanakuwa nayo kwa sana. Kwa hiyo ikapelekea mpaka wanaume sasa, yaani sasa kukawa na uonevu kabisa mpaka ndani ya kanisa juu ya wanaume. Sasa na ikapelekea sasa, ndipo Paulo ikabidi atoe tamko La kuwanyamazisha hao wanawake ambao wameinuka na kuwaonea na kuwanyanyasa wanaume, angalau kidogo naweza watetee wanaume wenzie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndicho hicho kikapelekea hata kanisani wanawake sasa wakaambiwa hapana kuhubiri, kaeni mtulie, wanaume ndio waseme, wasimame waongee, na wenyewe wawe na kibesi. Na kuongezea heshima wanaume, wakaambiwa hao wanawake waende wakaulize, ili kusudi angalau na wenyewe wajione kwamba wanaume na wenyewe sasa kumbe wanasikilizwa. Umeelewa hiyo? Umeelewa? Lakini sio kwamba waende wakafundishe neno la Mungu. Ni katika kutengeneza mazingira ya heshima na adabu kwa waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hasa ndio ilipelekea mpaka Paulo kutoa maelekezo hayo ya kwamba wanawake wasihubiri tena, badala yake wakae watulie na wasikilize waume zao. Sawa, sasa wacha tumalizie kipengele cha mwisho ambacho nacho wala hakina mambo mengi, na kipengele cha nne ni aina ya nne ya muktadha ambao ni muktadha wa kiuhalisia. Muktadha wa kiuhalisia. Muktadha wa kiuhalisia. Muktadha wa kiuhalisia, ambapo huu muktadha wa kiuhalisia ambao ni aina ya nne ya muktadha, muktadha wa kiuhalisia unahusisha au unazungumzia kwa habari ya mtindo uliotumika kuandika, mtindo wa kiuandishi. Sawa? Mtindo wa nini? Mtindo wa kiuandishi. Kuna mitindo mingi ya kiuandishi ikiwa ni pamoja na uandishi kwa namna ya mashairi, si ndio? Kwa mfano kitabu gani cha mashairi?
Mwalimu, kabla hujaenda huko hapo kwenye nani Paulo na wanawake, hapo inaonekana moja kwa moja kwamba Paulo alikuwa ni askofu wa kanisa la kwanza kwa kipindi hicho. Sasa kwa hali ya kisiasa na mwingiliano wa Paulo, kwa sababu Paulo ilikuwa ni vipi? Kwa sababu Paulo ilionekana kama ndio mtunga sheria wa mwisho na msemaji wa mwisho. Na kwa habari ya siasa ya wao inasemaje kuhusu zile sheria? Kwa sababu hapo tutolea mfano kwamba huyo mungu mke Venus alianzishwa na serikali au alianzishwa na kidini,
Alianzishwa na kidini
dini ya imani
ambayo Ukristo wakati unakuja umeikuta ile dini ikiwepo. Kwa hiyo ina maana yenyewe ikafanya mapinduzi na hapa, yani chukulia picha kama kwamba wewe leo hii umetoka umeenda Simiyu au Shungubweni, sawa?
au shughuli.
Umeenda Shungubweni kule umekuta watu wanaabudu Mungu Shungu. Toka wakiwa wadogo wamekuwa wanajua Mungu wao, wakiwa na shida, wakiwa na magonjwa, wakiwa wanahitaji mvua, wanaenda huko. Sasa leo unapeleka habari ya imani nyingine na kuambia kwamba kitu kilicho halisi ni Kristo, na ilikuwa hivi na ilikuwa hivi, na natakiwa kupata kwa namna hii. Kwa sasa hapo unapata washirika kama 10 au 20, mnaanzisha kanisa lenu, lakini huko nje maisha mengine ya kishungu yanaendelea. Kwa hiyo huu ujumbe ulikuwa hauendi kwa watu wote wa mazingira yale, ulikuwa ni ujumbe kwa wale washirika walioamini na kumpokea Kristo, ndio ulikuwa na walenga. Kwa wale wa nje ya hapo walikuwa wanaendelea na maisha yao ya kuabudu Mungu Venus. Sasa kutokana na tabia ambayo wamekuwa nayo, Kwa hiyo wakaja nayo mpaka kanisani, kwa sababu badiliko la mtu ni mchakato. Maana utakuta mtu ameokoka leo, atakuja na nguo zile zile. Unajua wewe unajua kuna nguo za kanisani na zingine sio za kanisani, wewe unajua. Lakini yeye anaweza kaa inakulalia na anaona kawaida tu.
Kilitokea tokea nini mpaka akaweka Mungu Venus?
Sasa hiyo historia ya huko nyuma ya Mungu Venus labda nikaichimbe zaidi, lakini ni kama ambavyo tuseme kwa mfano kwa jamii ya Kiafrika. Jamii ya Kiafrika kwa sehemu kubwa tulikuwa tunaabudu mizimu, si ndio? Sasa ilikuwa kwa tukaanza kuabudu mizimu ndio tunachimba huko nyuma. Maanake kabla ya imani ya Kikristo wakati inakuja, umekuta kuna imani zingine ambazo zipo zinaendelea. Kwa hiyo kama hawa walikuwa wanaabudu Mungu Venus, wengine wanaabudu Mungu Bahari, wengine wanaabudu mizimu, hivyo hivyo hivyo. Karibu Baba Diki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka niulize kuhusu Paulo alipozuia wanawake wasihubiri. Je, kwa nini kama alizuia wanawake wasihubiri, kwa nini sasa hivi wanawake wanahubiri?
Tumejifunza labda tu kwa niaba ya kwako na wengine wote ambao pengine hatukuanza nao. Kwa somo hili linaitwa Hermeneutics. Na hermeneutics ni somo ambalo linahusisha taaluma unaotujengea ufahamu wa jinsi ya kutafasiri Biblia. Biblia tunayotumia ni mkusanyiko wa vitabu vingi vimeandikwa na watu wengi kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa kumekuwa na mkanganyiko wa namna ya kuweza kutafasiri maandiko ambayo yameandikwa mle kwenye Biblia. Ndio sasa inatupelekea kujifunza somo hili la kupata taaluma jinsi ya kuyafasiri hayo maandiko. Sasa tukienda moja kwa moja pale kwa habari ya Paulo kuwazuia wanawake kuhubiri, tumeona kuna namna ya kuweza kutafasiri maandiko. Tumetumia hilo andiko la wanawake kuzuiliwa kuhubiri, na tumeona kwamba kuna kipengele ambacho tumejifunza hapa katika namna ya muktadha au njia ya muktadha, kati ya njia zinazotumika kutafasiri maandiko, tukaona kwamba kuna